Siku ya leo natamani sana kwa dakika kama 30 hivi tuangalie kitu muhimu sana. Nini kinatokea tukifunga? Kwa nini tunaambiwa tufunge? Nini kinatokea? Kuna tofauti gani? Kwa nini tusiombe tu kawaida? Kwani kuna haja gani mpaka ufunge? Naomba tusimame tuombe. Baba yetu uliye Mungu mtakatifu, we mwenyewe ukafafanue somo hili kwa utukufu wako. Hakuna mwanadamu anayeweza kuliweka sawa kama sio wewe. Hivyo basi fanya hivi kwa utukufu wa jina lako na kutukuza, maana utatenda zaidi ya vile tuombavyo. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Somo la maombi ya kufunga au kuomba na kufunga ni pana kuliko tunavyoweza kufikiri sisi. Kwa wale ambao wameendelea kufuatilia katika Mahubiri TV, nimekuwa nikilifundisha katika vipengele kadhaa. Kuna sehemu ya kwanza nadhani na ya pili sasa, na bado linaendelea kuwa pana. Kwenye kitabu changu cha Siri ya Maombi Yaliyojibiwa nina sura ambayo inaelezea tu maombi ya kufunga, nini kinatokea, ufanye nini na kitu gani usifanye, na ni makosa gani ambayo watu wanayafanya sana katika kufunga. Kwa hiyo leo sitayagusia sana hayo mambo kwa sababu muda hautoshi. Leo nataka niongelee zaidi nini kinatokea unapofunga, lakini nigusie machache ili usije ukafanya makosa kwenye kufunga. Katika kufunga, kwa mujibu wa Biblia, Mungu mwenyewe anataja kwenye kitabu cha Isaya sura ya 50 na ngapi? Nione kama tunakumbuka. Ngoja nisihangaike nayo kidogo. 50 na ngapi? 50 na ngapi? 58. Ameelezea aina ya mfungo anaoutaka. Mungu anasema ili saumu yako au funga yako iwe ni nzuri isiyo na kasoro, lazima ujue namna ya kufunga. Anasema sio wakati wa kukunja nyuso. Sio wakati wa kutangaza kila mmoja ajue umefunga. Sio wakati wa kupauka uso. Watu mpaka wanakuuliza, mbona leo uso wako umekunjamana, mbona hujapaka mafuta? Naambia niko mlimani nafunga. Sio wakati wa kuvaa manguo yaliyoharibika alafu wanakuuliza tumekuzoea kukuona ukiwa smart, mbona leo uko na, unasema nipo katika mfungo. Anasema ukifanya hivi utapata thawabu duniani, kwa sababu watu watakusifia, si ndio hivyo eh? Watakuona ni mtu wa kiroho sana, watakupandisha daraja. Anasema lakini Baba yako wa mbinguni hatakupa chochote. Sasa ufanyeje? Anasema siku hiyo upendeze. Haleluya, haleluya. Paka mafuta yako, tokelezea vizuri, mdomo usipasuke. Tafuta vile vilainisha mdomo, mnavifahamu nyewe wenyewe. Mafuta, sijasema rangi, nipungie mkono kama umenielewa. Yaani onekana kuwa smart. Alafu anasema ni wakati wa kuwapa maskini chakula chako. Usibane budget. Hujanielewa? Yaani usije ukasema kwamba kwa sababu asubuhi sijala, mchana sijala na jioni nikafutari tu, basi nimebana matumizi kwa ajili ya siku inayofuata. Nasema ile bajeti yako ya chakula iweke pale pale. Cha asubuhi kikadirie kama ni fedha au ni chakula halisi. Cha mchana kiwe vile vile, cha jioni kiwe vile vile. Naongelea kwa wale ambao wamefunga masaa 24. Tuko sawa? Ile fedha au chakula wapelekee wahitaji. Wangapi wanafanya hivyo kwenye funga yao? Nimeona moja, mbili. Wangapi wanasema tunaanza hii kuanzia leo? Haleluya. Hivi una habari wakati unakula milo mitatu kuna mtu anakula mlo mmoja kwa siku.
Una habari kuna mtu anakula mlo mmoja kwa siku mbili? Naongea na watu wana binadamu. Jamani, kufunga kusababishe msononeke, jamani tafadhali sana. Una habari kuna mtu ana siku tatu amekula mara? Una habari kwamba wewe unapolala kwenye neti pale nyumbani una chandarua kizuri, mbu hawakung'ati. Dodoma hii kuna mtu ambaye analala nje na anang'atwa na mbu. Ukitaka kujua hili, nenda katembelea hospitali yetu ya General hapa Dodoma. Nenda katembelee jioni, wakati wa jioni. Nenda pale nje, utakuta kuna watu hawana shuka, wamelala pale nje, wanasubiria ndugu zao asubuhi waingie kuwaona. Ni hivi, kama unayo shuka, nunua, wapelekee wale watu. Haleluya. Tena nimesema wapelekee, namaanisha hivi, wapelekee wale watu. Kwa nini? Hawakujui, hawatakusifia, maana hawakujui hata jina lako. Baba yako wa mbinguni atakujaza. Acha hao ambao kidogo unapeleka alafu ukipita barabarani anasema namuona huyu jamani ni mwema, aliniletea shuka. Mpelekee ambaye hata kushukuru maana hakujui. Mungu atusaidie sana. Sasa kwa sababu ya muda nitakuwa naenda kwa spidi nikiamini kwamba mtakuwa mnaandika, kwa sababu sitasoma mafungu yote, utakuwa unayasoma kwa tafakari mwenyewe pale nyumbani kwako, na wale ambao mnafuatilia kupitia Mahubiri TV, uwe na kalamu yako na karatasi. Ni kwa nini tunafunga? Nini kinatokea tunapofunga? Tulisomewa kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 fungu lile la 3. Fungu letu kuu kama unalikumbuka. Wakorinto wa pili. Nadhani hili peke yake ndilo nitalisoma na baadhi ya mafungu ambayo nitaamua kuyasoma siku hii ya leo. Wakorinto wa pili sura ile ya 10. Nitasoma mimi Kiswahili cha kisasa, wewe soma kile ulichokizoea. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari ule wa 3. Kama umefika hapo sema amina. Kama hujafika. Haya. Fungu lile, nianzie fungu la pili. Sikia Kiswahili cha kisasa kinavyosema. Na waombeni mnisababishe kuwa mkali wakati nitakapokuja, maana na hakika naweza kuwa mkali kwa wote wanaodhania kwamba tunaishi kidunia. Funga Biblia yako, naomba unitazame, maana shida unasoma Kiswahili cha zamani. Sikiliza hiki hapa, Kiswahili cha kisasa. Sikiliza hiki ninachokisoma mimi, wewe niangalie mimi. Na waombeni msinisababishe kuwa mkali wakati nitakapokuja. Ni Mtume Paulo. Maana nina hakika naweza kuwa mkali kwa wote wale wanaodhani kwamba tunaishi kidunia. Huyu jamaa anaongea kwa furaha au kwa hasira? Ndio maana nawaambia msichanganye mambo. Kuwa na roho wa Mungu wakati mwingine hakuondoi kwamba we ni mtu. Utabaki kuwa mtu na Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Haleluya. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kwamba pale utu wako unapopanda ndiye anayekuambia hey, kaa chonjo, we ni mtoto wa Mungu, hatuendi hivyo. Haleluya. Paulo anawaambia waumini, kama mnataka niwe mkali, ninaweza. Msione upole wangu mkadhani kwamba siku zote nakuwa hivi. Paulo anawaambia ninaweza kuwa mkali, lakini kuna kundi naweza kuwa mkali kwao. Kundi gani? Wale wanaodhani kwamba sisi tunaenda kidunia, kwao nitakuwa mkali. Hata kanisani kuna watu inabidi kuwa wakali. Mtu mmoja jana akaniuliza kwenye mtandao wa kijamii, wale ambao wanafuatilia fuatilia matukio haya, ana peji yake inaitwa Tanzania Mpya. Ameposti video ya Wahindi kule wanachapwa kwa sababu wanatembea barabarani na waliambiwa wakae ndani, na Wahindi wanachapa. Usiombe kuchapwa na wale jamaa. Niliona mtu ametoka msikitini kuswali, akala kiboko, akasahau na viatu mahali vilivyo. Akaenda akakumbuka yuko peku, akarudi. Sasa yule ndugu yangu ambaye anamiliki peji ya Tanzania Mpya, akaniuliza, mchungaji, unalionaje hilo? Nikamwambia hivi, tunaiunga mkono serikali pale ambapo inatuachia uhuru wa kuabudu, tuwe nyumbani au tuwe makanisani, tunaunga mkono. Tunapinga serikali pale ambapo itatukataza kumwabudu Mungu aliyetuumba. Na mpaka sasa hivi serikali yetu imetupa uhuru wa kuabudu. Haleluya. Nikamwambia hawa wanaochapwa hawa ni sawa kabisa kama serikali yao ina sheria hiyo. Unanielewa vizuri eh? Na wameambiwa mkae ndani, wakakaidi. Hawajakatazwa kuabudu, wameambiwa wakaabudie wapi? Nyumbani kwao. Wao wakaamua kujikusanya. Biblia inasema kwa wale ambao wanadhani tunaenda kidunia inabidi kuwa wakali. Tuko sawa mpaka hapo? Naamini sijaikwaza roho yako. Yaani serikali ikasema jamani, tumepiga marufuku harusi, msifanye harusi kwa sababu ya corona. Wewe ukasema harusi ni takatifu, tutakuwa na sherehe zetu hapo nyumbani. Ukilambwa viboko, usije kutafutia mafungu ya laana. Zaburi ya 35, Bwana utete nao wanaoteta nami. Hakuna laana itakayopata polisi, maana umevunja sheria wewe mwenyewe. Mungu atusaidie sana. Sasa sikia, unajua watu wanachanganya mafaili. Eti wanataka wasinawe mikono, tuko sawa eh? Wakipiga chafya wasizuie nini? Midomo yao. Yaani aende ovyo alafu Mungu amlinde na korona. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Wasema mbona mnatuambia sasa tuombe? Sikiliza. Tunaomba, tutafunga na kuomba, lakini tutachukua tahadhari. Wewe pale nyumbani kwako wakati unapolala unaomba huombi? Mbona unafunga milango? Nipungie mkono kama unaanza kunielewa. Acha milango wazi. Wewe mtaalamu wa kuomba sana ambaye uko hapa unajua kuomba na kusoma Biblia, mbona simu yako unaweka protector? Usiache useme kwa jina la Yesu, hata ikiangukia jiwe haitapasuka kioo baba. Tuache usanii kwenye mambo ya kiroho na kiafya. Mungu atusaidie sana. Chukua tahadhari. Haleluya. Fungu la tatu. Fungu la tatu. Kweli tunaishi duniani. Umesikia vizuri eh? Nasoma Kiswahili cha kisasa mimi. Kweli tunaishi wapi? Duniani. Lakini hatupigani vita kidunia. Haleluya. Haleluya. Kweli tunaishi wapi? Lakini hatupigani vita kidunia. Ametuambia tunaishi mbinguni hapa. Tunaishi wapi? Hapa hapa duniani. Ndio sababu huwezi kusikia madaktari wakiitisha wito wa kufunga na kuomba. Wao wanasema nawa mikono, weka sanitizer. Sisi tunasema pamoja na kunawa mikono na sanitizer, tunajua kuna saa huo ugonjwa unaweza ukavuka vyote hivyo. Sasa pale ambapo cha kidunia kimekwama, tunapambana kiroho. Haleluya. Nilikuwa namsikiza dokta mmoja, mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza kule nchini Marekani. Jana tu nilikuwa naangalia mahojiano yake, anasema kama umeathiriwa na wadudu hawa, alikuwa anasema kwamba ubaya wa corona ni huu, kwamba unaweza ukawa una wadudu lakini huonyeshi dalili. Umesikia cha kwanza hicho eh? Kwa hiyo unaweza ukajidhani uko salama, kumbe unaambukiza wengine. Anasema hivi, ni hatari zaidi kwa mtu ambaye ameathirika, yuko pale nyumbani kwake, kwa mfano yuko chumbani, akajiona yuko peke yake mle ndani, watoto wake, mkewe, nani wako sebuleni, akapiga chafya, akaacha kuzuia, maana tumeambia tuzuie hivi, akasema si niko peke yangu humu ndani, akapiga pale pale bila kuzuia mkono wake.
Wale wadudu wakawa hewani, alafu mmojawapo kati ya ndugu au mtu wa familia akaingia mle ndani, akavuta ile hewa, amemwambukiza tayari. Si umeona mchezo ulivyo eh? Ndio maana tunamhitaji Mungu zaidi. Na niwaambieni ndugu zangu, kuna vitu vingi Mungu anatuzuia hatuvioni na wala hatuvijui, lakini tumezuiliwa. Ana haki ya kuinuliwa na kutukuzwa. Nchi kama Italia, unakuta waziri mkuu analia machozi kama mtoto mdogo. Anasema tumefanya kila kitu cha kisayansi, lakini tumekwama, watu wanakufa kama kuku. Kwa lugha nyingine anasema Mungu ingilia kati. Haleluya. Sasa sikia. Katika maisha yetu sisi wa Kristo tunamjua Yesu Kristo. Tunajua kwamba kila tunachokifanya katika maisha yetu kina muunganiko na kiroho. Haleluya. Ndio maana maisha yako pale nyumbani, maisha yako pale kazini, huwezi kuishi kama mtu mwingine yeyote. Tambua ya kwamba yana matokeo chanya au hasi kiroho kwa wanaokuzunguka. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Hatutoi zaka na sadaka kama michango, tunatoa kama ibada. Haleluya. Hata unavyotembea, hata unavyovaa, vaa yetu inakuwa tofauti na ulimwengu, kwa sababu sisi kila tunachokifanya kina matokeo kiroho. Haleluya. Ndio maana wakati mwingine mtu anasema kwamba msiniguse mimi, niko kiroho zaidi. Kwa hiyo msitake sana kuniangalia nje ninavyoonekana, maana nipo kiroho zaidi, niko ndani. Ni sawa na yule anayekuambia mimi nanenepa ndani kwa tusidanganyane. Kama umenenepa tutaona. Hakuna kunenepa ndani kwa ndani, tusidanganyane. Wewe pale nyumbani kwako huwezi kusema, unamwambia mke wako nakupenda, alafu matendo hayaonyeshi. Unamwambia nakupenda ndani kwa usanii huo. Nisikilize, ili ujue kwamba tunachokifanya kimwili physically kina muunganiko na kinachofanyika kiroho. Nakupa mifano ifuatayo. Tukubaliane na kutajia mafungu, naandika. Tusisome yote maana muda hauruhusu. Andika kitabu cha Kutoka sura ya 17. Utasoma kwa muda wako fungu la 8 mpaka la 13. Wewe sasa hivi nisikilize. Nimesemaje? Kutoka ngapi? Fungu la ngapi? Mpaka la ngapi? Haya, nitazame sasa. Siku moja walikuwa wanapigana Waisraeli pamoja na maadui zao. Sasa wakati wanapigana, kuna tukio likatokea. Musa akamwambia Yoshua, jipange, nenda na watu mkapigane. Kwa hiyo Yoshua yuko mbele na jeshi wanapambana. Musa akaenda mlimani. Ukisoma hapo, wakati yuko mlimani, Biblia inasema wakati Musa anainua mikono yake juu, Israeli wanashinda. Akizidiwa mikono ikianguka chini, Israeli wanafanya nini? Wanapigwa. Sikia wewe ulioko hapa, amka usingizi wa kiroho. Hata wachawi wana staili zao. Mmoja akienda kuloga, mwingine anashika mafiga pale nyumbani ili yule asikamatwe. Na wanasema ikitokea huyu huku nyumbani akachoka kuyashikilia, mwenzake anafanya nini? Sasa sijajua kwamba hao waliokamatwa kamatwa huenda ndugu zao huko waliachia labda. Hebu sikia, Musa yuko na watu anaomba, Mungu saidia taifa lako.
Sasa kuna mtu mmoja, ninaamini kabisa, ukisoma kile kisa, ninaamini kuna mtu mmoja kati ya wale ambao walikuwa na Musa alishtuka. Wakati anaangalia hivi akaona Musa akiwa amefanya hivi, jamaa wanaua, wanapiga, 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 wanapiga. Akamsikia Musa mikono imeuma sasa. Wakati imeuma ile mikono, akashusha, akashusha. Aliposhusha akitazama kule nakuta Israeli anapigwa, anarudishwa nyuma. Akamwambia wenzake, nimejua siri. Huyu jamaa mikono ikiwa juu, ushindi unapatikana. Haleluya. Biblia inasema wakachukua mawe wakaweka chini, wakaisaidia mikono ya Musa. Wakati iko juu, ushindi ukapatikana. Nisikilize, kuna vitu katika maisha yako havitabadilika mpaka uamue kufunga na kuomba. Kuna vitu katika familia yenu vimewatesa kwa miaka. Umeomba maombi ya kawaida, nikwambie hilo jambo ambalo limewafunga, hiyo kamba haitaachia mpaka ujumuishe mfungo, ndipo inaachia. Nakupa mfano wa haraka, unanifuatilia. Ukiona kuna kitu kwenye familia yenu kinatokea kwa kujirudia kwa watu wa familia, hicho kitu sio cha kuombea kawaida. Nasema pastor, sijakuelewa. Na mimi nakuuliza, unataka nikutafunie kila kitu? Jiongeze. Ukiona kuna kitu kinajirudia, mtoto wa shangazi alikipata, mtoto wa baba mdogo naye akapata, alafu nakuta mtoto wangu naye ana dalili zile zile. Ukiona vinajirudia kwenye familia, jua unapambana katika vita ya kiukoo. Haitaki maombi ya kawaida tu kusema Mungu ingilia kati kwenye familia yetu kwa jina la Yesu, amina. Hapana, haitaki hivyo, inataka ziada. Na nisikilize vizuri, wakati mwingine utaomba mwenyewe itashindikana, itabidi upatiwe watu wanaokushika mikono kunyanyua juu. Nilikuwa nasikiliza habari ya asubuhi tu ya leo. Kuna mchungaji mmoja ambaye napenda sana kumfuatilia hasa katika masuala ya kufunga, napenda mafundisho yake, yuko vizuri sana. Anaitwa Gentes Franklin, kitu kama hiki. Asubuhi leo nilikuwa namsikiliza sana, anasema alitafuta historia ya taifa la Marekani akagundua Rais Abraham Lincoln aliwahi kuitisha mfungo wa taifa zima la Marekani. Anasema walipofunga kama taifa ndipo Amerika iliinuka kiuchumi mwaka uliofuata. Anasema wakaanza kuwa na viwanda, wakaanza kuinuka kiuchumi. Anasema mchungaji Gentes anasema hivi, anaamini Amerika ilipata nguvu ya kuwa superpower baada ya maombi haya. Mna habari hivi karibuni kumekuwa na maombi ya toba kwa taifa la Marekani. Mmeona nimerusha baadhi kwenye Instagram ya kwangu. Mbunge akiomba analia, anamwambia Mungu samehe taifa la Marekani, maana tumerahisisha sana dini, tukatoa amri 10 mashuleni, tukaondoa masomo ya Biblia kwenye mashule, tukaruhusu ushoga, tukaruhusu utoaji wa mimba. Anasema Mungu tusamehe. Toba ya taifa. Kwa nini tunafunga wakati mwingine? Mathayo 17 fungu la 21. Iandike tu, wewe andika tu. Andika sasa hivi nifuatilie, maana nataka twende vizuri kwa muda. Nimesema Mathayo ngapi? Fungu la ngapi? 21. Nisikilize utakuta story gani hapa. Siku moja wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaombea mgonjwa ambaye alikuwa ana pepo, ni mtoto. Ilikuwa hivi, baba ameleta mtoto, akaambia wanafunzi wa Yesu muombeeni. Alikuwa na kifafa. Sasa hapa pia nataka upate akili fulani hapa unanitazama. Kuna kifafa cha kibiolojia na kuna kifafa cha kipepo. Oh? Naongea na watu au na binadamu? Tuko sawa eh?
Sasa lazima ujue kuvitofautisha. Huyu baba akampeleka kwa wanafunzi wa Yesu, akamwambia mtoto wangu huyu ana kifafa, naomba muombee. Biblia inasema wakaomba, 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 hakupona. Yesu akaja. Wakati ameshuka tu, huyu mzazi akamkimbilia Yesu haraka sana, akamwambia, tazama mtoto wangu ana kifafa. Na huyu baba anamwambia Yesu dalili za kifafa, ili Yesu kana kwamba anamwambia hiki si cha kawaida. Kwa nini? Anasema iko hivi, kinamshika kwenye maji au kwenye moto. Unaanza kuelewa kidogo eh? Kwamba kama ni cha kawaida kingemshika popote tu, lakini hiki kinavizia. Kinavizia kwenye maji au kwenye nini? Kwenye moto. Yesu, hiki si cha kawaida. Sasa imekuwaje? Anasema nimemleta kwa wanafunzi wako wasiweze. Yesu akasema mlete kwangu. Akaleta. Biblia inasema akamuuliza mzazi, amekuwa hivi tangu lini? Akasema tangu akiwa mdogo. Yule pepo akaanza kumpiga tena yule mtoto pale chini. Yesu akamkemea kwa sababu watu walikuwa wanakuja wengi, akawa vizuri, wakaondoka. Wakati wanatembea, wanafunzi wa Yesu nawapenda sana, na nahisi aliyekuwa anaongoza hiki kikosi cha kuuliza maswali alikuwa ni Petro. Nahisi kwa jinsi tabia zao ninavyofahamu, nahisi atakuwa ni Petro. Kama sio Petro atakuwa ni Yohana, maana Yohana wote ile kundi lao walikuwa na vikundi vikundi. Wana wa Zebedayo ambao mojawapo ni Yohana walikuwa na maneno mpaka akaitwa wana wa ngurumo. Umeelewa wana wa ngurumo eh? Papa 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 papa, punguza mdomo kidogo. Ila Yesu akihitaji, wakiwa na maswali mazito ya kumuuliza Yesu, walikuwa hawawezi kwenda direct mpaka wapitie kwa Kefa. Kwa nini? Kefa ambaye ni Petro alikuwa kwa kuzaliwa ni mkubwa kuliko Yesu, lakini kwa kuwepo Yesu ni mkuu kuliko wote. Kwa hiyo nahisi huenda ni yeye. Muulize mzee, kwa nini sisi hatukuweza? Maana kama ni kukemea pepo tumefanya nini? Tumekemea, lakini mgonjwa apone. Alafu tunamshangaa Yesu yeye amekuja dakika sifuri tu, useme mtoke na usimuingie tena. Kajamaa kako sawa, kanaondoka. Kwa nini sisi hatukuweza? Yesu akawapa sababu. Sababu ya kwanza aliyowapatia, naomba uisikilize. Namba moja anasema nitakaa na ninyi hadi lini? Yaani kwa lugha nyingine inatakiwa muangalie mimi ninavyokemea pepo mniige. Hata kuna saa nauliza ndugu zangu waombaji wa Sabato, unakuta mgonjwa ana pepo yuko hapa, mnamwombea, badala ya kukemea pepo mnaimba nyimbo za Kristo. Mlitoa wapi? Samahani kama nimekukwaza, naondoka baada ya hapo. Maana kwa mujibu wa Biblia inaniambia mpingeni shetani naye atafanya nini? Atawakimbia. Haijasema imbeni. Unasema pastor, hii tuliitoa wapi? Tuliiga tu. Na nikikwambia ilipotoka utaogopa, ngoja tu ninyamaze. Mnajua waganga wa kienyeji? Si unajua wanapunga pepo? Sasa unasema pastor, ina maana kwamba tusiimbe? Sina maana msiimbe, lakini msifanye nyimbo kama sehemu ya kutolea pepo. Pepo anatolewa kwa kukemewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya. Biblia ndivyo inavyosema hivyo. Nitakaa nanyi hata lini? Sababu ya pili anasema kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa nini? Kwa sababu ninyi mlipoomba mara moja mkaona pepo hatoki, mkakata tamaa. Hamkujua kwamba mnapambana na pepo ambaye amemshika huyu mtoto tangu kuzaliwa, hatoki dakika mbili. Hii ni vita, ni kumenyana. Ilitakiwa muendelee kukemea mpaka kieleweke. Mliopiga raundi ya kwanza, kaambia halo Yohana, omba. Natoa tu mfano, kikweli Yohana hakuwepo, namtetea katika hili. Yohana hakuwepo kwa sababu siku ile Yesu alikuwa mlimani na wanafunzi wake watatu, Petro, Yakobo na nani? Waliobakia wengine ndio walikuwepo. Na nahisi huenda mkatisha tamaa, labda alikuwa Tomaso. Wameomba raundi ya kwanza, ameomba, wa mwisho kuomba pale ni Tomaso.
Huenda labda kabla hawaja Tomaso omba, ndugu zangu, kabla ya ombi na neno, tumejitakasa kweli wote hapa. Na nikwambia, wakati unakemea pepo, akisikia unaibua hoja ya utakaso, akisikia tu unasema tumejitakasa wote hapa, amepata pa kukanyagia. Ataanza kusema nyie wote mna dhambi hapa, niwaumbue. Niwaumbue. Unasikia tu mmoja anasema hivi, mliniambia choo kiko upande gani hapa? Unapokemea usitishiwe. Anapokuambia niwaumbue, na mimi naulizeni, kati ya nyie mnaoomba hapo nani hana dhambi? Yupo? Yupo? Mbona unajibu kwa wasiwasi? Yupo. Biblia inasema tukisema hatuna dhambi tunamfanya Mungu kuwa mwongo. Kwa hiyo unatishia sasa hivi ni kuumbua, unaumbua nini? Kwa sababu hapo mnaoomba wote tu mnazo za kutosha. Zipo tu. Na Mungu anatoa huyo pepo sio kwa sababu nyinyi ni watakatifu. Anatoa kwa sababu ya neema yake. Haleluya. Acha kuogopa. Kuna siku tulipigwa mkwala hivyo hivyo, tunaomba mkwala kabisa kabisa. Tena tumeomba, tumeomba. La mwisho alisema mimi ndiye mkubwa kuliko wote hao. Tena likaniita kwa jina Pastor Mbaga. Hatutaki hii kazi ichukue muda mrefu, ila katika ulionao hapo kuna mmoja anachelewesha. Mambo yake hayako sawa sawa. Atoke. Sasa unajua kusema kuna mmoja, kila mmoja anaweza kujishuku au ni mimi au ni mimi au ni mimi au ni mimi. Sasa mmoja nikamwona hapa yuko hivi. Na ni kiongozi, akanong'oneza kabisa, akaniambia mchungaji, naona nipate wasaa wa kujitakasa hapo. Akamwambia hapa hapa. Sasa unajua mapepo nao niwaambieni myaelewe, hayajui kila kitu na yenyewe yanaangalia mazingira. Ha? Nakupa mfano. Kanisani kwenu mkimsema mtu fulani ni mchawi, tunahisi ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi. Msije mkashangaa siku moja akaibuka mtu mwenye pepo hapo akasema fulani ni mchawi. Sasa mkisikia anasema fulani ni mchawi, mnahitimisha hata pepo walisema. Amechukua stori zenu hapo kanisani akazitengeneza. Nipungie mkono kama unaanza kunielewa sasa. Ndivyo yalivyo. Nikamwambia hapa hapa. Akaniambia mtu wa Mungu nina jambo. Nikamwambia hilo jambo malizana na Mungu rohoni. Tuendelee hapa hapa. Upungufu wa imani. Imani gani? Imani ya kwamba umesamehewa dhambi zako. Haleluya. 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 Hivi unajua wakati ule ukiomba sio wewe. Unajua hilo? Unajua unafunikwa na nguvu ya Mungu. Ngojeni niwaambie. Kama Mungu akikuachia kwenye ile vita na kupa dakika moja tu, mapepo yanaweza kukurarua ndani ya dakika hii. Kwisha, ukaisha kabisa. Ndio maana ile tu ukianza kusema Baba katika jina la Yesu, kuna jeshi linashushwa kuzingira pale, pa hulioni. Na Mungu haangalii dhambi zako wakati ule, anakuzingira kwa kulinda heshima yake. Si kama inaingia akilini hii vizuri. Anakulinda kwa kuilinda heshima yake yeye, sio wewe. Acha kiburi. Analinda heshima yake yeye. Haya nayokuambia nimeyaona kwa macho. Tunalindwa. Hawa wanafunzi waliogopa tu, hawakuelewa kinachoendelea. Mungu atusaidie sana. Kuna mama mmoja anafanya usafi pale kanisani Dodoma Central pale. Ukimwona utamuuliza hili tukio alilishuhudia kwa macho siku hiyo. Ukipata muda utamwambia. Atakusimulia maana aliliona kwa macho. Yeye mwenyewe alikuwepo wakati linatokea. Nilikuwa namwambia mtu mmoja pale, yule mama amekaa pembeni. Baadaye maombi tukaona kama vile yuko vizuri, nikaanza kumuuliza, unanifahamu? Mara ya kwanza anasema nakufahamu na kuona kwenye TV. Lakini baada tu ya maombi namuuliza unanifahamu? Anasema sikujui. Nikamuuliza na huyu mama unamfahamu? Anasema namfahamu.
Na hapa tulipo nafahamu ni wapi? Ilikuwa Dodoma Central. Anasema sipajui. Yule mama akashtuka. Nikamgeukia tena nikamwambia nitazame vizuri. Unasema unifahamu? Anasema sikujui kabisa. Sasa nikasema tu Mungu mfungue macho yake kawaida. Kusema tu vile nikamuuliza unanifahamu? Anasema wewe ni Pastor Mbaga. Hapa tulipo sasa Dodoma Central. Nikamuuliza wakati ule nakuuliza ya kwamba unanifahamu, mbona ulikuwa unasema unifahamu? Akasema hujaniuliza. Nikamwambia wewe. Anasema aliyekuwa ananiuliza maswali ni kweli, sisemi uongo pastor, simfahamu. Nikamwambia kwani alikuwa yukoje? Anasema alikuwa amekaa kwenye hiki kiti ambacho umekaa sasa hivi hapa. Alikuwa hapa. Ni mkubwa kuliko wewe. Na ametobolewa mikono yake. Wewe mbona hujatobolewa? Ni mara yangu ya kwanza kumuona, sijawahi kumuona. Ila sasa hivi wewe ndio nakuona umekaa kwenye kiti ambacho alikuwa amekaa yeye. Haleluya. Nimekutafutia mtu wa kuthibitisha ninachokisema ili ukienda pale muulize huyu mama, Pastor Mbaga alisema hivi, hiki kitu ni kweli ulikiona? Atakwambia. Yule mama akaniuliza, Pastor, maana yake nini? Nikamwambia sikiliza. Na wewe mama, Mungu amehitaji leo akupe mafunuo yaone. Maana kuna saa Mbaga akiomba mkisikia vitu vinatokea mnadhani ni yeye. Leo Mungu amekufundisha kwamba saa hiyo ikifika Mbaga anawekwa kwenye kiti cha pembeni, anakaa mwenyewe huyo ambaye mwenyewe aliyetobolewa mikono. Haleluya. Ambaye hata mimi namshangaa, maana nyie mnaamini nilikuwa nimekaa pale, kumbe amekuja tu mwenyewe akaniweka tu nyuma namna hii tap, akasema hapa nikimwachia Mbaga dakika 3 anararuliwa. Mbaga kaa nyuma, acha nishughulike mimi mwenyewe hapa mbele. Mungu atusaidie sana. Anaambia kwa sababu ya upungufu wa imani, lakini akamalizia hivi. Yesu akamwambia wanafunzi wake, aina hii haiwezekani, tena anasema haitoki isipokuwa kwa kufunga na Yesu umesemaje? Nimesema aina. Yesu unamaanisha? Namaanisha hivi, pepo wapo kwenye aina mbalimbali. Aina hii maombi ya kawaida hatoki mpaka mfunge ndipo anatoka. Sasa mbona wewe umemtoa? Kana kwamba sasa mimi ni Mungu katika mwili. Ndio maana imetumia sekunde tu. Ila ninyi wanadamu, aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Haleluya. Mtu mmoja aliniuliza, Pastor, je, kama nimepagawa na pepo naweza kujiombea mwenyewe nikapona? Ndio. Shida mnamtukuza ibilisi mpaka anaonekana ana nguvu, hana kitu. Hata hivi ninavyoongea na nyie, vipepo ambavyo viko humu ndani vina stress, vina pressure. Mngeviona ndio ukasema hivi, kumbe tunatishiwa na vitu vidogo, vina pressure kubwa sana. Juzi tulikuwa live kanisa la Kizota, wale ambao walitufuatilia, wakati naelezea tu ukuu wa Mungu, sijaomba, sijaanza kuhubiri, na waelezea tu jinsi Mungu alivyo mkuu dhidi ya miungu mingine. Pepo akamtoka mtu tu hapo kwenye kiti poa. Sasa nikamwambia watu, hivi mnamjua Mungu mnayemtumikia? Ana nguvu. Shida mchawi kungurumisha tu kidogo unaanza pressure. Kuna bundi kapita huko. Jamani sasa bundi watu wanatafuta nani panya. Mungu atusaidie sana. Sasa nisikilize hapa. Katika ulimwengu wa roho kuna vyeo vinatofautiana. Upande wa Mungu na upande wa nini? Wa shetani, vyote vinatofautiana. Yaani unaweza ukamwona mtu pale kanisani ni shemasi. Katika cheo cha kawaida cha vyeo vya kanisani tunamwona mchungaji ni mkuu kuliko shemasi. Si ndio hivyo? Tuongeeni ukweli, tuache unafiki. Si tunaona hivyo eh? Kwa unaweza ukamuona mchungaji ndiye ana cheo kikubwa kuliko shemasi. Lakini ukifunguliwa macho ya rohoni ukamwona yule shemasi, utagundua kumbe ana nyota nyingi kuliko pastor. Tunaanza kuelewana sasa eh?
Ndio maana katika ulimwengu wa roho haturuhusiwi kupimana vyeo kwa macho. Haleluya. Lakini ubaya ulivyo ni kwamba Pastor Mbaga anapoingia kanisani mnampa kiti kizuri kuliko mtu mwingine kwa sababu mnadhani kwamba ana cheo kikuu kuliko yule mtu. Biblia iko bayana, anasema aliye mdogo hapa ni mkubwa katika ufalme wa Mungu. Mungu atusaidie ingie akilini. Sasa cheo chako kinapandaje kiroho? Biblia iko rahisi kabisa, hakuna mkanganyo hapo, uko wazi. Anasema hivi, unavyoendelea kujinyenyekeza ndivyo unafanya nini? Ukiendelea kujikweza, nyota zinatolewa, unatolewa cheo. Ukianza kufurukuta pale kanisani, ukianza kule kazini kwako unafurukuta, nyota zinafanya nini? Lakini kila wakati unapoendelea kunyenyekea ndipo zinapandishwa. Sasa sikia, kufunga ni kujinyenyekeza ili renki ifanye nini? Roho Mtakatifu atusaidie tuipate hii vizuri. Kana kwamba Yesu anaambia wanafunzi wake hivi, wakati mnaomba mlikuwa mnapambana na pepo ambaye ni brigadier general na ninyi mlikuwa kuruta. Huwezi, wanajeshi walioko hapa wananielewa, mapolisi. Wewe huwezi kukomandi mkubwa kwa cheo. Unamwambia mguu pande, unamwambia mguu sawa, bosi wako. Kwa hiyo tufanyeje? Rahisi namna hii, mlitakiwa mfunge na kuomba ili mnyenyekezwe katika vita, mpandishwe vyeo ili utoe komandi kwa aliyeko chini yako. Kwa lugha nyingine, huwezi kukomandi pepo atoke kama mpo kwenye renki moja na yeye au amekuzidi. Mungu atusaidie sana. Ndio maana hata hivi tulivyoanza ibada namna hii hapa, kuna pepo aina kadhaa. Hivi kujeni niwaambieni ili uweze kuelewa jinsi ya mambo yalivyo. Hata hapa tulipo, wakati tunaanza ibada, kuna pepo ambao walishindwa kustahimili wakaondoka kabla hatujaanza. Yaani wenyewe tule tunaanza tusifu Mungu wa neema, tukasema hey, hao ni vimgambo hivi ambavyo vimeanza kazi hivi karibuni. Kwa hiyo vinakimbia, vinakimbia. Lakini kuna makonkodi ambayo yenyewe mnaabudu na yenyewe yako wapi? Hapo hapo, yako hapo. Lenyewe yana vyeo vya juu, kwa hiyo kuna saa yanagangamala gangamala humo ndani yako tu hapo. Ukifungua Biblia linakupa usingizi. Limekomaa liko tu humo. Mchungaji anasema tusome mpaka fungu la 3. Lenyewe linakwambia piga mpaka la 15 kabisa. Ili point nayo kuhusu ikitajwa hujasikia. Yep. Tunaanza kuelewana sasa. Ndio maana nasema aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba, kwamba ukitaka uifukuze hii renki yako rohoni, lazima nyota zifanye nini? Zipande, ili ukikanyaga pale yakikuona. Salamu afande. Unaambia sasa mmetambua mimi ni afande, fungasha virago fanya nini? Haleluya. Haleluya. Hata pale kazini kwako kuna wakati unapambana na bosi wako, kuna watu wanakusema vibaya, kuna watu wanakushambulia. Sasa badala ya kupambana kiroho unaanza kunungunika. Naona hapa hawanipendi, naona kila ninachofanya kiko sawa. Unapoendelea kunungunika unawapa nguvu adui zako. Ifikie kiwango, omba maombi. Ukiona haitokei sema no, sasa nimejua cheo changu rohoni kimeshuka, ndio maana nikikomandi hawanisikilizi. Nataka ninyenyekee ili Bwana anikweze. Piga magoti. Ndugu zangu, tusiwe wanafiki tukiongea mambo ya kiroho, tuwe wa kweli. Wote binadamu tuna karoho ka kiburi ndani, inabidi kapondwe na Yesu Kristo, na katapondwa kwa njia ya kufunga na kuomba. Basi nyenyekeeni ili yeye mwenyewe awakweze kwa wakati wake. Haleluya. Taongea kwa haraka. Watu wa kale walifunga kwa Sababu zipi hasa? Kwa nini walifunga watu wa zamani? Namba 1, Nehemia alifunga ili kutafuta kibali. Nehemia 1 fungu la 4 na la 11. Wewe andika tu, mimi naelezea kwa haraka. Nehemia sura ya kwanza fungu la 4 na la 11. Alifunga ili kupata kibali. Hapa nataka wanafunzi, wafanyakazi, wafanyabiashara, wanasiasa ambao hamtumiwi ndumba. Tumeelewana eh? Ndio, mnisikilize. Msidhani ya kwamba kugombea siasa ni vibaya. Maana kuna wengine wakiona fulani anagombea masuala ya kisiasa anasema roho wa Mungu amemhama huyo. Na wengine wanasingiza sema unajua labda iwe tu ni uteuzi kama wa Danieli. Wewe kaa vizuri. Usianze kusingizia vitu ambavyo havihusiki. Uteuzi wakati wa Danieli, mfumo wa kiutawala ulikuwa wa kifalme. Ni monarch system ambayo mfalme anateua watu wanavyotaka, sio democratic au republican kama za kwetu. Za kwetu ili upate lazima ugombee. Wananisikia vizuri? Nitazame kwa macho makavu kabisa hivi hivi, niangalie hivi hivi, wala usije ukaangalia pembeni ukapepesa macho hapa. Nitazame vizuri kabisa. Ili uwe mbunge lazima ufanye nini? Ugombe. Kama hutapata uteuzi wa rais wa upendeleo. Sasa mnasema watu wa Mungu wasiingie kugombea, ili maamuzi machafu yakifanyika bungeni tunasema ona shetani anavyotuendesha. Wewe, waende bungeni wanaomjua Mungu ili wakapinge maamuzi mabaya. Masharti ni haya: waingie bungeni kwa uhalali, sio kwa madawa. Haleluya. Sio kwa wizi wa kura. Tuko sawa? Mmoja akasema unajua katika siasa huwezi kuwa mwanasiasa mzuri mpaka uwe muongo kidogo na uibe kura mpaka wewe na wewe. Nakwambia hizo ni tabia zako, funga mdomo wako. Kuna wanasiasa waadilifu kabisa kabisa ambao hawana hayo mambo, japo ukiongea nao wanakuambia tulipita kwa mbinde. Ninamfahamu mmoja hapo, sitamtaja jina, ambaye aliambiwa na kampeni meneja wake, changamka bwana mdogo, bila kuwa na vitu vya kutosha hapa utoboi. Anasema mchungaji, niligoma na yule bwana akaniambia leo utaona. Anasema na ni kweli mchungaji, zamu yangu ya kuhutubia kuomba kura imefika. Anasema pale nilipokaa nikitazama watu hivi naona uwanja wa mpira, hao ni mtu, ni majani tu. Anasema akamnongoneza kampeni meneja wake, akamwambia sikiliza, unajua hapa nilipo hivi tuko ndani au tuko nje? Anasema kampeni manager akamwambia nilikuambia bila hivi vitu haiwezekani. Sasa kwa nini? Anasema naona kuna goli ile pale na kuna majani. Anasema pastor, nikakumbuka siku moja uliwahi kusema ukijikuta umeshindwa kuomba kabisa, sema tu Yesu ingilia kati. Anasema nilitamka hivyo. Anasema niliposema Yesu ingilia kati, anasema nikaona kama movie, naona watu hivi ninavyoongea na wewe. Huyu mtu ninayemsema ni mbunge, alishinda, na mwenzake aliyemshinda alitangaza akasema huyu ni mchawi kupitiliza. Anasema mimi ndio ninayejua Yesu Kristo. Haleluya. Sasa unisikilize hapa. Sikia. Kwa ninyi ambao mnamkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu, ninawasihi sana. Kuna maombi ya kufunga ili kutafuta ukubali. Naongea na watu ambao wanakwenda kufanya interview ya kazi. Kwa nini tunajaribu kurahisisha mambo kwamba sisi Wakristo hatushambuliwi? Usidanganyike, tunashambuliwa. Unaenda kwenye interview, una interview umefanya 7. Jamani, tusidanganyane. Interview 7 zote unakosa. Wenzio wanapata, wewe unakosa zote. Umeenda ya kwanza shortlist, sasa kuna rushwa. Kweli wote wamehonga kweli. Funga na kuomba ili Bwana akupe kukubalika. Haleluya. Namba 2, Kufunga ili kuungama. Danieli 9 fungu la 3 na la 4. Danieli 9 fungu la 3 na la 4. Utasoma pia na Yoeli 2 fungu la 12 hadi 13. Hii Yoeli nitasoma mwishoni kwenye kumalizia ubiri, lakini sikiliza hii. Naomba uniangalie sasa kwa sababu umeshaandika. Nataka tukubaliane hili. Nimekazania hili kwamba tuache unafiki, namaanisha tusijivunge kwenye mambo ya kiroho, tuwe wa kweli. Ukweli uko hivi. Dhambi zote, dhambi ngapi? Zinapeleka jehanamu. Si ndio hivyo eh? Lakini sio sawa mbele za Mungu. Na pozi ili unisikilize, maana kuna watu wanasema dhambi zote sawa mbele za Mungu, si ndio hivyo eh? Sio kweli. Nimesema dhambi zote zinapeleka ngapi? Lakini zote sio sawa mbele za nani? Nakupa mfano. Nenda kaangalie kwenye Biblia. Watu walipofanya ibada ya sanamu walipigwa. Uongo kweli? Eh? Kwani hao watu hawadanganyani? Ina maana walikuwa hawasemi uongo? Eh? Walikuwa hawaibiani? Mungu aliwachapa. Ibada ya sanamu walivyoigusa wakatandikwa. Nimesema zote jehanamu zinakupeleka. Tuko sawa eh? Lakini matokeo yake sio sawa mbele za Mungu. Nenda kaangalia kwenye Biblia kote. Watu walipojiingiza kwenye matendo ya ushoga na usagaji walichapa. Ha? Sodoma na nini? Na Gomora. Nenda kaangalia vizuri sana. Dhambi zote zinapeleka jehanamu. Narudia tena, zote zinapeleka wapi? Lakini hazifanani mbele za nani? Sasa kwa sababu Mungu ametujalia Roho Mtakatifu katika maisha yetu, kuna kosa unaweza ukafanya na ukaomba msamaha kawaida, lakini ukasikia Roho Mtakatifu anakuambia hili funga. Ungamo hili inakubidi ufanye nini? Ufunge. Usibishane na Roho Mtakatifu. Utaangalia kwenye Danieli utakuta kuna saa Danieli ilibidi aungame kwa kufunga. Si kana kwamba maombi ya kawaida yalikuwa hayapo, ila kwa uzito lile jambo akasema sitakula chakula, namwambia Mungu anisamehe. Haleluya. Namba 3, kwa ajili ya magonjwa. Kuna wakati walifunga kwa ajili ya magonjwa. Samueli wa pili 12 fungu la 16. Daudi alifunga kwa ajili ya mtoto wake alikuwa mgonjwa. Marko 9:29 palifanyika maombi kwa ajili ya mgonjwa. Yaani Yesu alitoa ushauri ambao nimeshaiongelea sasa hivi hapa kwamba aina hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na nini? Na kuomba. Kwa kuna magonjwa ambayo mnaweza mkayapata mkaamua mkasema hapa tufunge na kuomba. Nitoe mfano kwa kanisa sasa. Kanisa mnisikilize. Kuna wakati muumini mwenzenu anaweza akaumwa sana. Ameumwa, ameumwa. Acheni habari ya kutoa matangazo tu hapa, fulani ameumwa, huu ni mwezi wa pili, tumuombee. Hayo sio maombi, hayo ni matangazo. Hebu ifikie kiwango siku moja msimame mseme, jamani, mzee fulani, mama fulani ameumwa sana, tukutane Jumatano, tukutane Jumanne, tunafunga na kuomba kwa ajili yake. Fanyeni hili, mtaniambia Mungu atamponya mgonjwa huyu. Ilitokea mara moja tu kwa Daudi, mtoto wake alikufa. Daudi akasema sasa nipeni chakula nile. Ila Mungu alikuwa na sababu. Namba 4, walifunga kama ibada. Luka 2:36 mpaka 38. Luka 2:36 mpaka 38. Utakutana na mjane mmoja wa miaka 84 ambaye yeye alikuwa anafunga sio ili Mungu ampe kitu fulani, anafunga kwa kumpenda Mungu na kumwabudu. Haleluya. Yaani kuna saa umefunga unaambia hivi leo umefunga unaombea nini? Unasema hakuna. Leo tunataka kumwambia Mungu wangu ninakuabudu ee Mungu. Haleluya.
Tunaenda namba ngapi? Namba ngapi? Namba 5. Watu wa kale walifunga kwa ajili ya kupata hekima ya uchaguzi wa viongozi. Unaweza tukaandika hekima katika mambo mbalimbali, itakusaidia unayeandika kwa haraka haraka. Nakupa mafungu, Matendo 13 fungu la kwanza mpaka la 3. Hapa nataka pia ukishaandika tu Matendo 13 fungu la kwanza mpaka la 3, kutafuta hekima. Naomba unitazame na kusikiliza vizuri. Ndugu zangu, kanisa linapokaribia kufanya uchaguzi, si mtafanya uchaguzi mwaka huu hapa kwa ajili ya viongozi? Ha? Ni vizuri kuomba na kufunga ili Mungu awapatie hekima kuchagua viongozi sahihi. Taifa likiingia kwenye uchaguzi, ni vizuri kufunga na nini? Na kuomba ili Bwana awapatie viongozi sahihi. Mkisikia uchaguzi wa taifa umekaribia, vikundi vya kufunga na kuomba vinahitajika. Maana viongozi wa kisiasa ambao watashika madaraka wakati huo, matokeo yake tutayaona katika masuala ya kiroho. Ni vizuri kuomba ili Bwana atupatie hekima. Niongee na wafanya biashara. Unahitaji kufanya biashara labda Kigoma au Tanga au Dar es Salaam. Wakati unawaza hivi nipeleke biashara au nisipeleke, ninakushauri tenga siku moja ya kufunga na kuomba ili Bwana akupe hekima. Haleluya, haleluya. Vijana, unahitaji kuchagua mwenzi wa maisha. Tenga siku ya kufunga na kuomba ili Bwana akupe hekima. Haleluya. Hekima ya kujua nani ambaye anafaa. Namba 6. Namba 6 ni ili kujinyenyekeza. Hii nimeisema sana. Kiburi ni kibaya, kinasababisha ujione wewe ndio wewe tu, lakini kuna saa inakubidi ufunge ili kujinyenyekeza. Ezra 8 fungu la 21. Ezra.